Ngoma Ngumu, sehemu ya 3. Tulipoishia ni pale ambapo Miguu ya Kuku alipatwa na mshangao. Swali, je, ni kwa nini? Ngoma Ngumu ni maandishi yake Bahati Mwamba. Wasiliana naye kupitia 0758 5736 60. Aliyepewa dhamana ya kuwekea sauti maandishi haya ni mimi Fadhil Kirundwa. Simulizi Club tunapatikana kwa simu namba 0743 21 75 23. Pia kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo, yani Facebook, YouTube, Instagram na kwingineko. Kwa sababu jengo lile lilizungukwa na maeneo nyeti sana ambayo si rahisi mtu kuyagundua, japokuwa mengine yalifahamika kirahisi. Jengo lile lilikuwa lipo katikati ya vikosi vya jeshi na vile vya usalama wa raia. Mashariki mwake kulikuwa na makao makuu ya jeshi la kujitegemea, huku magharibi kwake kukiwa na kituo kikuu cha polisi cha Nairobi. Upande wa kaskazini ilikuwa kikosi cha kambi ya anga cha Moi Air Base, na upande wa kusini kukiwa na makao makuu ya chama tawala. Sasa nimeelewa kwa nini jengo hili limeota peke yake bila kuruhusu majengo mengine ya aina hiyo. Huu utakuwa ni mtaa wa kimkakati hapo nchini Kenya, alisema huku akijishika kichwani na kujikwaruza. Nywele ziliwasha kwa hofu ya kile alichokuwa anakiwaza. Mbona hii kazi inataka kunionjesha umauti? Aliwaza huku akianza kutafuta umuhimu wa benki ya Umoja ndani ya nchi ya Kenya. Kulikuwa na maelezo mengi sana kuhusu benki hiyo, lakini hayakumwingia akilini. Yalikuwa ni mapesi kuliko alivyotarajia. Maelezo haya hayawezi kufanya nchi iweke hapo zile pleti za fedha, alisema huku akitikisa kichwa na kuchukua simu iliyokuwa pembeni yake. Alitafuta jina alilolihitaji, kisha alipiga na kuzungumza na kile alichotaka kuzungumza, lakini alichojibiwa kumfanya afikirie kuwapigia Southern Brothers na kutema yaliyokuwa maelezo ya kuogofya kwa binadamu mwenye moyo wa nyama. Ilihitaji kiumbe kisicho na damu kuvumilia na kuendelea kushikilia dili ngumu aina ile, dili lenye kuuza roho. Miguu ya Kuku alikuwa amempigia simu mtu wake wa karibu ambaye hufanya naye kazi kila inapotakiwa kufanya kazi. Huyu mtu alikuwa ni kiongozi wa kanisa ndani ya jiji la Nairobi. Mtu huyu aliitwa Mchungaji Emmanuel. Alikuwa na jina lake la kazi za siri alizokuwa anafanya. Alikuwa ni muuzaji wa silaha, huku akitumia mgongo wa kanisa kama kivuli cha kufanya biashara yake hiyo iliyokuwa imeshamiri sana nchini Kongo, na sasa alikuwa Nairobi kama sehemu ya kupanua mtandao wake. Wengi walimfahamu kwa jina la Mchungaji Emmanuel, lakini Miguu ya Kuku alimfahamu pia na alipenda kumuita Bob Brando, mtu mwenye taarifa nyeti za kila nchi aliyotembelea, mtu ambaye alikuwa ni mfanikishaji mkubwa wa mipango yake. Niambie Zuki. Mchungaji Emmanuel almaarufu kama Bob Brando alianza kuongea baada ya kupokea simu. Safi Bob, Miguu ya Kuku alijibu. Najua umenipigia, utakuwa upo mzigoni kama kawaida yako. Hakika hujakosea Bob, niko hapo Nairobi, lakini roho inasita kuendelea na jambo langu. Leo hiyo kama roho inasita, chia dili. Uhai ni muhimu zaidi kwa sasa. Tatizo, jamaa wameshafanya malipo ya awali. Kitu ambacho kitanibana ni kanuni zangu. Nikipokea huwa sirudishi hadi nikamilishe kazi. Kanuni zipo ili zivunjwe, comrade. Hujakosea, lakini kanuni zangu hazina kipengele cha kuvunjwa. Basi fanya hiyo kazi kama huwezi kuvunja. Vaa mabomu, ingia mzigoni. Ngoja nione hadi mwisho itakuwaje. Naamini akili yako bado haijachoka kuvunja mitego yote. Upo wewe ni zaidi ya mwanajeshi Zuki. Sawa, asante kwa kunipa nguvu mpya. Naomba unipe msaada kidogo kabla sija Nairobi. Kila siku nipo kwa ajili yako. Wewe ni zaidi ya ndugu. Wakati wote nipo kwa ajili yako hadi siku nitakapoiaga dunia. Maneno mazito sana unaongea Bobu. Naomba nisaidie kudukua jengo la Patrice Lumumba, na ikibidi unipe na unyeti wa benki ya Umoja. Taarifa zake unahitaji lini? Hata kama unazo sasa hivi nipe. Nipe nusu saa.
Bobu alisema na kukata simu. Miguu ya Kuku alipumua peke yake huku akigeukia laptop yake kisha akaanza kusoma mikakati ya kifedha kutoka Wizara ya Fedha ya Kenya. Aliamua kusoma mikakati hiyo kwa kuwa alijua kuna kitu kitakuwa kimepangwa na Kenya kuhusu mipango ya kifedha. Plate namba 5 haiwezi kuwa na umuhimu kiasi hicho kama ingelikuwa haina jambo la nyuma yake. Lazima kuna kitu kinachosukuma hawa jamaa kuiba hii plate, alisema huku vidole vyake vikiendelea kucheza kwa kasi kubwa na macho yake akiwa makini kutazama kilichokuwa kinapita kwenye kompyuta yake. Wakati alipokuwa akizipitia ripoti kadhaa, hatimaye alikutana na ripoti ambayo iliamsha hisia fulani kichwani mwake. Ripoti iliyotolewa na katibu wa wizara. Ripoti hiyo ilihusu mpango wa serikali kuchapa shilingi mpya ambayo itaziba mianya ya wahujumu uchumi ambao wameondoa pesa kwenye mzunguko na kupelekea kuwe na hali ngumu ya nchi. Ripoti ile iliendelea kubainisha kuwa lengo la kufanya vile ni kuwafanya watu walioondoa pesa kwenye mzunguko kurejesha pesa hizo ili kuendana na matumizi mapya ya shilingi mpya. Sasa hiyo pleti na hili jambo vinaingilianaje? Alijiuliza huku akiwa ameganda na asijue la kufanya. Hawa jamaa wanataka kuihujumu nchi yao bila shaka, alijisemea huku akiendelea kuperuzi habari ile. Nchi za wenzetu huko, haya makundi ya kihuni huwa yanamiliki uchumi wa nchi. Inawezekana hawa jamaa wanataka kulitenda hilo nchini mwao, alijazia. Lakini ni usubana, kazi yangu ni kutekeleza tu, alisema kwa sauti huku akichukua simu yake iliyokuwa pembeni yake. Una uhakika unataka kufanya hili jambo? Bobu alianza kwa swali baada ya mwenzake kupokea simu. Ni lazima nilifanye, comrade. Sasa sikia, Benki ya Umoja ni benki ya biashara, lakini ipo kwenye mikono ya serikali kwa asilimia zote. Yaani ile pale ni tawi la benki kuu, japo wananchi hawajui lolote zaidi, wanajua ni benki ya kibiashara tu. Lakini kikubwa zaidi, ile benki ndiyo yenye hazina yote ya nchi. Ina maana kwamba hata vipande vya madini vimehifadhiwa pale. Ina maana ile ndiyo roho ya nchi. Na kuthibitisha hilo, hilo jengo limejengwa kwenda chini ya ghorofa mbili, na huko ndiko mzigo unaotaka umehifadhiwa. Lakini nini Bobu? Huko chini kuna ofisi za usalama wa nchi, na ina maana kunalindwa saa 24, tena ulinzi mkali kuliko unavyodhani. Unamaanisha vault ipo kwenye hizo ghorofa za chini? Exactly. Mzigo upo huko. Lakini ngoja nikusaidie jambo moja. Lipi hilo? Lile ni jengo la kibiashara na huwa kunapangishwa kwa mtu yeyote mwenye kampuni kubwa. Ukishapanga utaelekezwa kuitumia benki ya Umoja kufanya kila muamala wako, ikiwa na maana unakuwa chini ya uangalizi bila wewe kujua. Kwa hiyo una maana nipange huko juu kisha nifanye uhuni wangu kirahisi? Hakika umewaza vyema. Mimi naona haijakaa sawa. Unaonaje nikitafuta ajira kwenye moja kampuni zilizopanga humo? Yes. Bobu alitikia kwa furaha, jambo lililomshangaza Zuki miguu ya kuku. Sikia Zuki, kwenye ghorofa ya 3 kuna kampuni ya ulinzi ya DOP. Kampuni ile huajiri watu mbalimbali wenye uzoefu na wenye ujuzi mbalimbali. Kampuni ile ndiyo inasafirisha pesa zote za benki ya Umoja, lakini pia ni kampuni ambayo huajiri mafundi umeme na watu wa huduma ya kwanza. Hivyo na wewe uamuzi ni wako, uwe fundi umeme au mtu wa huduma ya kwanza na uokozi wa dharura. Naweza kuwa yote kati ya hao, lakini nafasi ya kazi ipo. Maana kwa haraka haraka naona hiyo ni kampuni ya wanausalama wenyewe. Wewe usiwaze. Mathalani wamekubali kupokea mtu yoyote ili wafiche ukweli wao, utapata kazi kupitia mimi. Mimi ndiye mchungaji Emmanuel bwana. Bobu alimaliza kwa kucheka sauti kubwa. Haya, poa bwana Fasta, Miguu ya Kuku alisema na kukata simu huku akitabasamu. Huwa sipendi sana kuzunguka na kazi moja kwa muda mrefu, ila hii inaonekana itanilia wakati wangu kuliko ninavyodhani, alijisemea huku akinyanyuka na kuelekea chumbani mwake. Tusafiri kutoka Dar es Salaam tuelekee moja kwa moja mpaka Nairobi, Kenya. Zilikuwa zimepita siku 3 tangu Zuki Gadu aka Miguu ya Kuku aingie jijini Nairobi. Alifikia kwenye hoteli ya Pama, hoteli ambayo ilikuwa umbali mfupi kutoka lilipokuwa jengo la Patrice Lumumba. Katika siku zote hizo ambazo alikuwa kwenye hii hoteli, alikuwa ametumia muda mrefu kuchunguza vizuri jengo lile refu. Alizingatia zaidi ulinzi ulivyokuwa upande wa chini, yani basement. Kwa haraka aligundua kulikuwa na walinzi 7 ambao walikuwa wanalinda pale benki.
Walinzi wawili kati hao saba walikuwa wanalinda eneo la kuegesha magari. Walinzi wengine wawili walikuwa wanalinda upande wa nje ambao ulikuwa na ngazi za kuelekea ghorofa za juu, pia bila kupita basement ambapo kulimilikiwa na Umoja Benki. Walinzi wengine wawili walikuwa wanalinda eneo la mlango na mlinzi mmoja alikuwa ndani ya benki. Ulinzi wa hapo si wa mchezo ase, alijisemea huku akivuta kiti na kukaa kwenye meza iliyokuwa ndani ya mgahawa iliyokuwa mita chache kutoka lilipokuwa jengo la Patrice Lumumba. Dakika moja baadaye mhudumu alimfuata na kumpa orodha ya vyakula vilivyokuwa vinapatikana wakati huo. Miguu ya Kuku alichagua supu ya samaki na chapati 5. Mhudumu aliondoka na kwenda upande wa jikoni na kuleta kilichoagizwa. Wakati mhudumu anaondoka, Miguu ya Kuku na yeye aliamua kuendelea kufanya jambo lililokuwa limempeleka pale. Alizungusha macho yake ndani ya ule mgahawa mithili ya mtu aliyekuwa anatafuta mgoni wake. Watu wengi waliokuwa pale ndani walikuwa bize kushughulikia vyakula vyao, huku baadhi wakionekana kuzama kwenye mazungumzo na wengine wakiperuzi kwenye simu janja zao. Lengo lake halikuwa kuwatazama watu hao, bali alihitaji kuwaona watu ambao walikuwa ni zaidi ya wateja kwenye ule mgahawa. Licha ya jicho lake kumfikia kila mmoja, lakini hakuweza kumtilia shaka yoyote. Haiwezi kuwa rahisi namna hiyo. Hapa ni lazima kutakuwa kuna watu wanaotazama nyendo za wapita njia, alijiwazia huku akiendelea kuzungusha kichwa chake kila upande wa ule mgahawa. Wakati akiwa kwenye upelelezi, mhudumu alirejea akiwa na sinia na kiamsha kinywa alichoagizwa. Karibu, mhudumu alimwambia huku tabasamu la kheri likiwa limepamba uso wake. Asante sana mrembo, Miguu ya Kuku alimjibu huku akiinuka na kwenda kunawa. Alipomaliza alirejea na kuanza kufakamia chakula kilichokuwa mezani. Hakuhitaji kutumia dakika nyingi kulijaza tumbo. Alihitaji kuwahi kufanya jambo moja zaidi ili kufanikisha kile kilichokuwa kimempeleka pale. Dakika 5 zilimtosha kumaliza supu na chapati zake 5. Kisha alienda kunawa na kurejea alipokuwa. Baada ya kuketi, alizungusha macho yake pale mgahawani. Aliporidhika na utulivu uliokuwepo, alitoa mkebe kwenye mfuko wa suruali yake. Mkebe ule ulikuwa umehifadhi paketi 2 za sigara aina ya Safari. Alitoa paketi moja na kuifungua, kisha alichomoa pisi moja sigara na kuibana kwenye vidole vyake vya mkono wa kulia na kurejea kuifunga paketi yake. Kisha alirejesha kwenye mkebe na kurudisha mfukoni. Tofauti na mawazo ya wengi kuhisi alitoa sigara pekee, yeye alikuwa ametoa kitu kingine cha ziada. Alikuwa ametoa kitu chenye ufanano na mdudu vile, ambapo alichukua sigara na kuiweka kwenye mfuko wa shati, huku macho ya watu walikuwa wamechukizwa na utoaji wa sigara kwenye eneo kama lile wakimpotezea baada ya kuona hana mpango wa kuivuta. Usikose sehemu ya 4. Ngoma bado ngumu. Je, ametoa ni silaha ya kugundua watu waliokuwepo eneo lile, au anataka kufanya uvamizi kuona nini kitatokea? Ngoma bado ngumu. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye channel ya Simulizi Club.